Yes, bwana, moja kwa moja hakuna asiyetambua kwamba Fahyma ni moja ya wanamitindo ambao wanafanya poa zaidi hapa nchini Tanzania, lakini kubwa kuliko amekuja na staili mpya ambayo watu wengi sana wameweza kumpongeza kwa ubunifu wake, lakini pia vile vile kumpongeza kwa kupendeza. Lakini kuna kubwa ambalo ameweza kulitoa, na hili moja kwa moja kuelekea kwa mtu ambaye amekuwa akitembea na mzazi mwenzake Paula. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, kwa maana notification utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Bongo Media. Bwana, kama ambavyo tunatambua mara kadhaa mwanadada huyo, mwanamitindo nguli kabisa hapa nchini Tanzania Fahyma, amekuwa akija na staili mbalimbali za mavazi, lakini pia vile vile mionekano tofauti tofauti, na amekuwa akiproduce wakati mwingine yeye mwenyewe. Hata dukani kwake ukienda, basi anaweza akakutazama and then akakueleza ni nguo gani ambayo itakufaa na wewe kweli ukivaa ukapendeza. Sasa leo hii amekuja na vazi jipya ambalo vazi hilo linaonekana kwa staili ya majani majani, na hivyo amependeza hakika. Lakini kubwa kuliko ni kwamba ujumbe ambao ameweza kuutoa baada ya kuweza kuvaa vazi hilo. Anakuambia siku zote amekuwa mbunifu wa hali ya juu sana na amekuwa akienda mbali zaidi. Hata wakati mwingine fashion imekuwa ikimfuata yeye vile ambavyo anafanya. Lakini akaendelea na kusema kwamba kuna watu wamekuwa wakimuiga sana vile ambavyo anafanya, na mwishowe kabisa akasema kwamba kuna mtu kila akitoa fashion mpya yeye, basi yeye anakuja na kuiga na kufanya hivyo pasipo kuweza kutoa appreciation yoyote ile. Sasa jambo hili tunakumbuka wote kwamba Fahyma aliwahi kuachia staili kama mara mbili hivi, and then Paula akaiga, na waliingia kwenye mzozo mkubwa, na akasema kwamba wewe unaniiga mpaka kutembea na mume wangu, mpaka kwenye mavazi pia unaniiga. Kwa hivyo jambo hili moja kwa moja, kauli hii inaonekana ameweza kumtupia Paula, ambaye kwa sasa pia inaonekana ameweza kurejeana na Rayvanny. Kwa namna moja ama nyingine, kuna maneno ambayo juzi pia Paula aliyazungumza na kusema kwamba mwenzake amekuwa akimwaza sana, kwa maana kwamba Fahyma amekuwa akimzungumzia sana, ila yeye amekuwa akikaa kimya. Sasa hili naweza nikasema moja kwa moja ni jungu au dongo linalokwenda kwa Paula kwamba hana ubunifu wowote ule na anajiita mwanamitindo, ili alikwamba kutwa amekuwa akikesha kuiga staili na mavazi kutoka kwake. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine Paula anaombwa kuwa mbunifu. Huyu ni Fahyma, mzazi mwenzake na Rayvanny. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine anaendelea kufanya poa zaidi katika sekta ya style na pia vile vile ubunifu. Kiukweli naweza nikasema pongezi nyingi sana anastahili kuweza kupewa. Kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaacha maoni yako kutokana na hili. Je, wewe unaungana naye mkono? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media. Baki nasi, asante sana.